Kama ni mdau na mfuatiliaji mzuri wa masuala mazima ya mpira wa miguu, utakuwa unafahamu kwa hivi sasa tupo duru la pili, kwa maana ya raundi ya pili kutamatisha msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara, na utakuwa mnazipokea taarifa nyingi za tetesi za usajili, kwa sababu ndizo zinazohusishwa zaidi kuelekea tamati ya msimu huu wa mwaka 2023 na 2024. Kuna zile shubiri nyingi ambazo zinaendelea kujili ndani ya kikosi cha Simba Sports, na hii inatokana na kuwa na mwendelezo wa matokeo magumu au matokeo ambayo yanawapa maumivu zaidi mashabiki. Nadhani hii inawagusa pia hata viongozi, hususan wao wachezaji ambao ndio wana jukumu kubwa la kuwapa furaha wachezaji pindi mwalimu anapokuwa amekamilisha mbinu zake, na wao lao la ziada linalofuata ni kuingia uwanjani na kuvuja jasho kwa ajili ya furaha ya mashabiki. Sasa kuna hii taarifa ambayo imetufikia kuwa Kibu Denis kwa hivi sasa ameidengulia Simba Sports kuongeza mkataba. Inatokana na nini? Naomba nikusomee taarifa hii. Kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba Kibu Denis Prosper amekuwa akikacha kuongeza mkataba wake wa Simba Sports ambao unaisha mwisho wa msimu huu 2023 2024. Viongozi wa klabu ya Simba wamekuwa wakimbembeleza mchezaji huyo kuongeza mkataba wa miezi 10 sasa bila mafanikio. Awali alisema amepata ofa ya kuchezea nchini Norway. Alipotakiwa kuleta mawasiliano ya hiyo klabu, alitoa namba za wawakilishi ambao hawakuwa tayari kulifanya jambo hilo kiofisi, na klabu ikakataa kufanya mambo kienyeji. Viongozi wakamuita kukaa naye, akasema mahitaji yake ili aongeze mkataba. Klabu ikaridhia yote, lakini bado aliendelea kukwepa kusaini mkataba huo. Viongozi wakaandaa mkataba wakambananisha baada ya kukimbizana kwa muda. Akasema yuko tayari kusaini ila lazima mwanasheria wake awepo. Mwanasheria wake akatafutwa akaja. Akasema anataka na meneja wake aje, anaitwa Carlos. Akatafutwa na akaja. Alipoambiwa weka saini yako, akasema hawezi kusaini bila kuwepo kaka yake ambaye yupo Kigoma. Mchezo ukalala, maana yake hakuweza kumpata kwa wakati huo. Taarifa za uhakika ambazo Bin Kazumali inazo ni kwamba Kibu ana ofa ya mshahara wa milioni 12 kwa mkataba wa miaka miwili na pesa ya usajili ni milioni 300, milioni 150 kwa mwaka mmoja kutoka klabu moja ya jiji la Dar es Salaam. Viongozi wa Simba baada ya kuiona hiyo ofa wakamuita kijana wao wakampa ofa nzuri zaidi, lakini kijana bado amegoma kuweka kidole gumba kwenye mkataba wa klabu iliyomwekea kwenye anga za kimataifa. Baada ya kutoka Geita Gold akacheza Mbeya City kabla ya Simba Sports haijamchukua na kumpa platform ya kimataifa na kumsaidia kupata passport yake ya kwanza kama Mtanzania mwenye asili ya Kongo. Ni taarifa ambayo imetolewa na Voice of the Voiceless, hupenda kujiita hivyo Bin Kazumali Jemedari Saidi, na ni taarifa ambayo wanasimba sidhani kama watakuwa wameipokea kwa uzuri, kwa sababu ni moja kati ya kiungo mshambuliaji tegemezi kwa hivi sasa ndani ya kikosi cha Simba Sports. Na kama unavyoona jitihada za uongozi zikimbembeleza walau atie saini katika mkataba ambao wanataka kuongeza ndani ya kikosi hicho cha Simba Sports. Na wamehangaika kwa zaidi ya miezi 10 na bado hawajapata bahati ya kuikamata saini yake ya mshambuliaji huyu Kibu Denis Prosper Kibu Mkandaji. Inaweza ikawa ni jambo ambalo kwa wanasimba bado wanaendelea kulipokea kwa hali mbaya na maumivu kwa hivi sasa, kwa sababu mambo wanayoyapitia ni magumu na utayasikia mengi zaidi. Nadhani umeshapata tetesi kama umetembelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii yanayohusiana na mchezaji Clatous Chota Chama. Taarifa yake pia tutakusogezea hapo kiganjani mwako ili uyafahamu yale ya kiundani zaidi ambayo yanaendelea ndani ya kikosi hicho cha Simba Sports. Joto limekuwa kubwa zaidi, homa na presha yao inapanda pasi na kushuka.
Hatuelewi ni lipi litakwenda kutokea mpaka mwisho wa msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania bara 23-24. Wana mengi ambayo wana Simba yanafukuta ndani ya vifua vyao, ni shubiri ambazo wanaendelea kuzivumilia ikiwa ni ligi inaelekea mwishoni mwa msimu huu. Tunafahamu kuwa bado kuna michezo kadhaa wapo nayo mkononi, licha ya kuwa wana idadi kubwa ya majeruhi ambayo hivi sasa inaipa timu wakati mgumu pindi inapokuwa kiwanjani. Pep Guardiola mnene Juma Ramadhani Mgunda ndiye mwenye dhamana ya kuwanoa wanajeshi yao ambao mbinu zake zinaweza zikawapa manufaa katika vita ambayo wanaipigana ndani ya dakika 90, na kama hazitokuwa sahihi basi wataendelea kuambulia vipigo tu kutoka kwa wapinzani wao. Wana mchezo hapo kesho dhidi ya Mtibwa Sugar, wale ambao walikuwa na kiporo nao pale Manungu, hivi sasa watahamia katika viunga vya Chamazi. Ni kipi ambacho kitakwenda kujili? Yote hayo tunasubiri tuone zipi dakika 90 zitakwenda kuamua katika dimba hilo la Azam Complex. Pep Guardiola mnene Juma Ramadhani Mgunda, mtaalamu wa msemo ambao unapendwa kusikika zaidi kuwa huwezi tafuna karanga huku unapiga mluzi, lazima uende na moja ili lifuate lengine. Hiyo ni Simba Sports, na wana Simba endeleeni kuvumilia katika yale ambayo hivi sasa mtaendelea kuyasikia zaidi, na mtegemee zile taarifa kwa umma zitakuwa nyingi zaidi, kwani wapo wengi ambao wataachwa, lakini wapo wengi ambao wanatakiwa kuingia ili kuifanya Simba ile ambayo wengi walikuwa wakiililia, wengi walikuwa wakiitumainia, inarejea na kuwapa furaha. Uongozi una jukumu kubwa sana la kufanya msimu huu, kwa sababu yapo mengi ambayo yanaonekana kuwa wametereza na kushindwa kuyatimiza. Hii ni Wispoti TV na langu jina ni Jafeti wa Mipango. Imealiliwa na Augusto Tabibo. Na gondea tuko kusii kuwa ili uwe wa kwanza kupata taarifa kupitia channel yako pendwa, lazima usubscribe kisha turn on notification bell, kwa maana ile alama ya kengele ukigusa basi arafa zote zitakufikia pindi tu taarifa zitakapopandishwa kupitia ukurasa wako wa Wispoti TV. Instagram tunapatikana kama Wispoti TV, tufuate huko pia, utufollow kwa more information, for more updates utazipata kupitia ukurasa wetu wa Instagram. Nikutakia wakati mwema na pole kwa wanasimba wote kwa hizi taarifa ambazo zitaendelea kuwafikia. Endeleeni kuvumilia katika yale maumivu ambayo yanazidi kuwaumiza zaidi nafsi zenu. Seme assalamu alaikum.
Hivi vitu vinatuumiza sana wanasimba. Tunawishi na sisi mpira ungekuwa kwetu jamani, na sisi tutambe.
Kwani hamna mpira huo?
Huu mpira unatoa wapi? Simba akishika mpira unasema Mungu wangu, Onana anafanya nini pale? Simba ili tufikie hii hatua, viongozi waondoke madarakani. Leo nadili na viongozi. Haki ya Mungu.
Mchome viongozi tena.
Viongozi wameanzisha kamradi ka kufukuza makocha na kusajili wengine. Aka ni kamradi. Akifukuza, wakisajili kocha wanaingiza hela. Wakifukuza kocha sio wanavunja mkataba, wanaingiza tena hela. Kwa hiyo hawa ni wajanja, wanatupiga pesa za wanasimba kwa kamtego mtego. Wanachukua kocha mwenye profaili kubwa wanamleta, wanamsajilia wachezaji wa mtaani ili kocha ashindwe aondoke, ionekane ile hela yote wanakusanya wanatia wapi? Mifukoni. Ili Simba ibadilike. Cha kwanza, uongozi ulio madarakani hautufai. Mimi leo nimeweka dhahiri, uongozi ulio madarakani hautufai. Uongozi bora, unaona mpira unaochezwa. Wachezaji wa Simba wako fiti mzee, ukimgusa kidogo anaumia mwezi mzima. Kibu Denis jana sikaguswa tu kidogo pale, injuries. Wachezaji kana anapiga nyeto, astaghfirullah razim.
Bwana, ukiangalia kiwango cha Joseph Gede amekuwa na consistency nzuri, anafunga back to back. Vipi Gede na Jobe na Fred unaondoka na nani?
Tofauti ya Gwede, Jobe na Fred ni mazingira anayokaa. Gede anakaa Avic Town, Ulaya ndogo ile South Africa, pale kila wanachofanya kinaonekana. Hey, Avic Town pale wako kwenye system.